Yes, mambo vipi mtazamaji, kama unavyoona basi mwili wa mpendwa wetu Fredy ndio unawasili katika viwanja hivi vya Leaders. Kama unavyoona watu wote wamejawa na majonzi, mwili ndio hivyo unaingia muda huu, watu wote wako wamejipanga kupokea mwili wa mpendwa wetu. Kama unavyoona kwenye picha, basi mwili unawasili. Naomba tu pamoja mwanzo hadi mwisho kutazama tukio zima la mwili huu kuwasili ndani ya viwanja vya Leaders. Tukumbuke Fredy alikuwa ni mwigizaji wa kiwanda cha Bongo Movie, na kama unavyoona basi mwili unaweza kuingia na watu wamejipanga, watu wamejawa na huzuni, majonzi kulingana na mwili huu ambapo muda huu basi ndio unaingia. Kama unavyoona jeneza basi linafika kwenye viwanja hivi vya Leaders. Kufuatilia tukio hili mwanzo hadi mwisho. Asante.
Huyu alikuwa ni Bwana. Asijua Bwana atashuka pale Galilaya, siku hiyo hakuna atakayezuia. Itakuwa siku ya vilio vingi sana, kuna baba, mama, mwana, mtoto wala shangazi. Maana kinywa cha Bwana chenyewe ndicho kilichonena, heri mauti kuliko siku ya mwisho. Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, wapo waliona wakusadiki, wakasema yeye asulubiwe, bali Bwana ajiokoe mwenyewe. Kwa upendo na huruma juu yetu sisi akasema, wasamehe hawajui walitendalo. Hata mwisho wenyewe wakakiri kwa vinywa vyao wenyewe, kweli huyu alikuwa ni Bwana. Asijua Bwana atashuka pale Galilaya, siku hiyo hakuna atakayezuia. Itakuwa siku ya vilio vingi sana, hatuna baba, mama, mwana, mtoto wala shangazi. Maana kinywa cha Bwana chenyewe ndicho kilichonena, heri mauti kuliko siku ya mwisho. Komboa nafsi yako mwenyewe, komboa nafsi yako mwenyewe, komboa nafsi yako mwenyewe. Kabla parapanda haijalia, wewe komboa, komboa nafsi yako mwenyewe. Saidia wajane na yatima, wewe komboa, komboa nafsi yako mwenyewe. Usitamani nyumba ya jirani yako, wewe komboa, komboa nafsi yako mwenyewe. Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako we. Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako we. Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako we. Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako we. Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako we. Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako we.
Njoo. Njoo. Sasa wale wanaohusika kubeba mwili, naomba sasa mfanye kazi hiyo kama ambavyo tumejipanga,
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, ukomboe nafsi yako.
tubebe mwili tulete hapa kwa utaratibu mzuri ambao tumeupanga. Sara akiendelea
Njoo kwa Yesu, njoo.
kutufariji hapa. Poleni.
Sana familia.
Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, wapo waliomwona wakusadiki,
Endelea kusimama hivyo hivyo.
wakasema yeye asulubiwe, kama ni Bwana ajiokoe mwenyewe.
Unakuja.
Kwa upendo na huruma juu yetu sisi akasema, wasamehe hawajui walitendalo. Hata mwisho wenyewe wakakiri kwa vinywa vyao wenyewe, kweli huyo alikuwa ni Bwana. Basi jua Bwana atashuka pale Galilaya, siku hiyo hakuna atakayezuia.
Mwili wa mpendwa wetu Fredi Gordon Kiluswa.
Itakuwa siku ya vilio vingi sana, hakuna baba, mama, mwana, mtoto wala shangazi. Maana kinywa cha Bwana chenyewe ndicho kilichonena, heri mauti kuliko siku ya mwisho. Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, wapo waliomwona hawakusadiki, wakasema yeye asulubiwe, kama ni Bwana ajiokoe mwenyewe. Kwa upendo na huruma juu yetu sisi akasema, wasamehe hawajui walitendalo. Hata mwisho wenyewe wakakiri kwa vinywa vyao wenyewe, kweli huyo alikuwa ni Bwana. Basi jua Bwana atashuka pale Galilaya, siku hiyo hakuna atakayezuia. Itakuwa siku ya vilio vingi sana, hakuna baba, mama, mwana, mtoto wala shangazi. Maana kinywa cha Bwana chenyewe ndicho kilichonena, heri mauti kuliko siku ya mwisho.
Poleni sana.
Komboa nafsi yako mwenyewe, komboa nafsi yako mwenyewe, komboa nafsi yako mwenyewe. Kabla parapanda haijalia, wewe komboa, komboa nafsi yako mwenyewe. Saidia wajane na yatima, wewe komboa, komboa nafsi yako mwenyewe.
Haya, tuchukue nafasi zetu sasa. Kama tumeweka mwili hapo vizuri,
Usitamani nyumba ya jirani yako, wewe komboa, komboa nafsi yako mwenyewe.
tuchukue nafasi zetu.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako wewe.
Njoo. Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako wewe.
Njoo. Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako wewe.
Njoo. Cheza.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, ukomboe nafsi yako.
Njoo. Waandishi wa habari, tukae pembeni kidogo. Tusikae mbele ya mwili.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako.
Njoo.
Njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo kwa Yesu, njoo ukomboe nafsi yako.
Waandishi wa habari, mtafute nafasi nzuri ya kupata matukio, ila sio mbele ya jeneza tafadhali. Kamati, naomba.